Yeah.
Injili ambayo tumekutana nazo makanisani.
Kabisa kuna mambo mengi mengi vile vile hata muda hautoshi kusema yote haya. Lakini neema inatosha, ndio maana tuko walimu wengi hapa ndani ili tuweze kusaidiana katika haya. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hivi huyu anaweka watu uhamishoni na kanisa liko uhamishoni. Kanisa la kweli la Kristo linatakiwa litolewe uhamishoni, ambayo ndio majira yake yamefika. Tukisema tukienda na katika taifa la Israeli ile miaka 70 imefika. Kulingana na kanuni hizo linatakiwa lirudishwe sasa mahali pake, ambapo sasa nani aende akawarudisha? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu anatuandaa kwa ajili ya kwenda kuwarudisha. Na ndio maana huwa anasema kwamba kazi tunayokwenda kuifanya sio ile ya mfumo tuliozoea. Maana ile ya mfumo tuliozoea ndio imewafanya watu wako mahali waliko. Lakini sasa Mungu anataka watu warudi kwenye ile nafasi yao, wakae pale, ili siku zimeenda na watu wanatakiwa kuja kuchukuliwa warudi nyumbani. Tunatakiwa turudi nyumbani kwetu. Unajua hiyo ndio lugha ambayo mtu aliyeokoka anatakiwa hata aizungumze. Lakini leo mtu aliyeokoka ukimwambia jamani tunatakiwa turudi nyumbani, atakuuliza nyumbani wapi? Maana yeye bado anajua kuna kufa. Tunatakiwa turudi nyumbani kwa sababu tayari ulishaanza kuishi huko ukiwa hapa. Ulishaanza kuyaishi hayo maisha ya huko ukiwa hapa duniani. Sasa Mungu atusaidie kwa kweli. Atusaidie kwa kweli. Sasa hiyo ndio kazi ambayo tuko nayo na ni lazima tuifanye, lakini tunaona kabisa kwamba watu wameshikiliwa katika mifumo hii ambayo bila kujua ni mifumo ambayo iko ndani ya makanisa yetu na inafanya kazi, tena imebeba uhai mkubwa sana, lakini watu hawajui. Watu hawajui. Na ndio maana shetani anatafsiriwa kama mwivi kwa sababu amekuja kuiba. Kuna watu amewaiba akawaweka huko uhamishoni bila ya wao kujua kwamba adui amewaiba. Bwana Yesu asifiwe sana. La Mungu. Sasa tunatafuta sasa tunamaanisha nini tukisema kwamba huyu mama kahaba analitawala na kuliongoza pia kanisa la leo kwa sababu ya mfumo wake na watu wengi. Aisee, anachota, anachota kwa kuchota. Lakini tunamtafuta huyu mtu ambaye anayeambiwa anatakiwa awe huru, awe hayuko kwenye mikono ya huyu mtu huyu ambaye anayetakiwa kuwa huru ni yani kuwa huru kweli kweli, aliyewekwa huru ni mtu anayeishi na kudumu ndani ya neno la Mungu. Ukiona hiyo kwenye Yohana sura ya 8 mstari wa 32 anasema tena, mstari wa 31, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nayo wasemaje mtawekwa huru? Yesu akasema, akawajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Unaona hayo maneno sasa? Hao ni Wayahudi waliojihesabia haki. Kwa leo tutasema ni watu waliookoka, waliojihesabia haki kupitia wokovu. Lakini bado Yesu anasema na wao kwamba nyinyi mkikaa kwenye neno langu ndio mmekuwa wanafunzi wangu. Nitawatambua kwa sababu umekaa kwenye neno. Neno ni mimi. Sasa kama hujakaa kwenye neno, kwa maana kukaa kwenye neno ndio pale Yakobo anasema tutendee kazi neno. Kukaa kwenye neno ni kulitendea kazi. Kwa hiyo mimi nimehama katika kuishi kwangu nilikozoea, ninaishi kwenye neno, nakaa kwenye neno. Kwa maana neno linataka nini? Neno limesema nini? Neno limenisema mimi vipi kwenye, tuseme kwenye Biblia, kwenye mafundisho. Kile ambacho neno limesema mimi ndo natakiwa kuliishi. Lakini sio sisi ambaye neno likishasema tukiondoka hapa, Twafanya ya kwetu. Ndio hawa sasa ambaye Yesu akasema na wao, wao wakamwambia, sisi Bwana ni watoto wa Ibrahimu, unatuambiaje? Hatujawahi kuwa watumwa. Sisi tumeokoka, tushampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ni sawa. Lakini mbona hatukai kwenye hilo neno? Hapo ndipo mahali ambapo sasa tunazungumza habari ya kuhama. Kuhama kwenye mazoea. Kuhama kwenye mazoea ya aina fulani ya maisha ya kujihesabia haki na kuingia kwenye utendaji kulingana na kile ambacho ninachotakiwa kukifanya, kwamba tunarudi kwenye uhalisia wa neno katika utendaji. Hakuna kudanganyana sasa. Kudanganyana ni kule mahali tunalisoma neno lakini hatuliishi neno. Hapo tunadanganyana. Huo ndio uongo tunaoishi nao ndani ya kanisa. Lakini tukijihesabia haki katika kule kumkiri Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yetu, hapana. Ninatakiwa tuhame hapo sasa ili tuweze kuingia katika hilo. Kwa hiyo tutakuwa wanafunzi wake kweli kweli. Ile kweli kweli manake ni kwamba ninapokea maksi kama ni kwenye masuala ya mtihani, napokea maksi kwa sababu nimeonekana upande wa pili wa utendaji. Sikuonekana tu kwamba nimesikia. Kusikia, kupokea, hiyo ni hatua moja. Lakini ukamilisho wa hatua hizo ndio niweze kuhesabika. Lazima niitendee kazi. Nisipoweza kuitendea kazi, sijatambulika bado. Na leo ndio tumebaki kuwa watu tuliookoka, tumejaza mistari tele kwenye mioyo na kwenye akili, twaweza kuisema lakini hatuwezi kuitekeleza. Sasa huo ndio uongo ambao tunaishi. Uongo mbaya ambao sio wa kumdanganya mwanadamu, bali ni wa kumdanganya Yesu mwenyewe ambaye ndio neno. Ndio hiyo 32 anasema ninapokaa sasa, yani pale juu anasema nikishakuwa mwanafunzi wake ndipo nitaijua hiyo kweli. Huwezi kuijua kweli usipoiingiza kweli kazini. Lazima iingie na kutenda kazi kwangu, ndipo nitaijua. Kwa hiyo nikiifundisha, nitaifundisha kwa sababu ninaijua. Kinyume na hapo, nitadanganya watu kwenye madhabahu. Sasa tunasema ya kwamba kwa utumishi tunaokwenda kutumika nao, tumefika mahali ambapo hatuwezi tena kudanganya. Lazima mimi niwe wa kwanza kama kielelezo wa kuyaishi hayo. Watumishi tumekuwa majambazi, twadanganya watu, twaibia watu. Wanakuja wanaleta sadaka zao, lakini sisi hatuwapi ukweli. Ukweli ambao naoweza kuutoa kwa mtu ni ule ambaye mimi nauishi, mimi nautenda. Huo ndio ukweli. Sipashwi kusimama kwenye madhabahu kufundisha. Yaani sipashwi, hata mimi Elena hapa sipashwi. Mtu yeyote kwa jina lolote analojiita mtumishi hapashwi. Lazima lile neno likae ndani yake yeye kwanza. Alitendee kazi, aliishi yeye kwanza, ndipo aweze kwenda kuwaeleza watu. Huwezi kuwafikisha kusema unaenda kutoa watu wapeleke mahali ambapo wewe hupajui. Nisinawadanganya sasa. Lazima mimi niwe kielelezo wa kwanza, nishaingia hapo, kwa hiyo napajua. Nikishapajua ndio nikikuelezea na kuelezea uhalisia, kwa sababu mimi uko ndani nakujua. Kwa hiyo sasa, kwa maana yake ni kwamba sisi kama watumishi wa Mungu ndio wa kwanza wa kufanyiwa matengenezo. Mahali ambapo mtu anajua kwamba ana makorokoro ambaye alikuwa hajaweza kuyaacha, hata kuyaacha, lazima ahakikishe kwamba anashughulika nao ayaache. Hukumu yetu ni kubwa kubwa, kwa sababu tunapeleka wengi jehanamu tunapokwenda kuwadanganya, kwa sababu unapokwenda kumdanganya mtu humwambii kweli. Kweli ni ile ambayo inaenda kupeleka badiliko ndani ya mtu, na kweli inayopeleka badiliko lazima itokane na badiliko lililofanyika kwangu. Mimi nimeliishi. Chakula hiki nimekula, ninakuthibitishia ni kizuri, ni kitamu, sababu nimekila, nimekionja. Mimi nitakwambiaje tu kwa chakula kitamu, yani tena ni kitamu na sijakionja? Kama sio muongo mimi.
Kwa hiyo sasa wakati wa utumishi huo umeisha. Imefika wakati kwamba watumishi lazima sisi wenyewe, nataka kuwa mtumishi, najua nimeitwa, natakiwa kusimama, natakiwa kufundisha watu, natakiwa kubeba watu, nianze na mimi. Nianze na mimi. Chochote ambacho kimekaa vibaya vibaya, nianze kumwambia Roho Mtakatifu anisaidie, aniondoe hapa. Sasa unajua Roho Mtakatifu anafanyaga kazi hizo wakati ameona maamuzi yangu ndani. Ndio afanyi tu kwa sababu umesema. Ameona maamuzi yangu na ni kwa kusudi gani. Kwa hiyo ananiondoa hapo. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine hata usipomwambia, kwa sababu ushaingia kwenye ile system, anaanza yeye mwenyewe anakutengeneza tu. Yeye unaona anaanza kwenda kupangua mwenyewe, lakini anatafuta yale maamuzi yangu kwanza. Anapangua, anapangua, yani unaona tu kwamba unapelekwa. Utaanza kuyaona maisha yako yanaanza kuingia kwenye nuru. Utaanza kuiona nuru inaanza kama kwa mbali, alafu unaona inaanza kupanuka, inapanuka. Nuru inapoendelea kuongezeka ndio ufahamu unaendelea kuongezeka, maarifa yanaendelea kuongezeka, kwa sababu ndivyo unavyoendelea kusogelea hekima. Na inavyoendelea kusogea vile ndivyo unavyoweza sasa kuweza kuishi. Wewe unaishi sasa katika hayo, sababu kazi ya Roho Mtakatifu sasa anakutengeneza, anakutengeneza. Kwa hiyo anavyokutengeneza unaanza kujiona uko mbali sana na vile vitu tena. Kwa hiyo unaweza kusema na watu kuhusu vile ambavyo wewe uko sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ndiyo kazi ambayo tunatakiwa kuifanya sisi kama watumishi wa Mungu. Fike kwenye hatua ya kuijua ile kweli, ili kweli nayo hiyo iweze kutuweka huru. Hatuwezi kubakia kwenye kifungo kwa sababu hatujaijua kweli. Alafu hata kama nitawatoa, watatolewa katika vifungo kwa sababu Bwana ataliangalia neno lake. Lakini tunataka, unajua kwenye utumishi, mimi nina enjoy utumishi kutokana na nini? Ninapomuona Bwana akiwa anatenda kazi pamoja na mimi. Na huo ndio utumishi ambao tunatakiwa kutenda nao kazi. Hatutakiwi kutenda kazi ya Mungu katika hali fulani ya struggle. Ile struggle tunayofanya nayo kazi inadhihirisha umbali ulioko kati yangu mimi na yeye mwenye kazi. Lakini wepesi wa kiutendaji unatokana na mimi kuwa karibu na yeye. Yaani sio karibu tu, yani yeye kuwa pamoja na mimi. Na hiyo sasa anapokuwa pamoja na mimi, ama ili awe pamoja na mimi, ni kwamba nilianza mimi kwanza kutengeneza maisha yangu. Ndio sasa yeye anapanda juu yangu mimi, anashughulika na watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akishughulika na watu wake kupitia mimi, wale watu lazima watahudumiwa. Kwa sababu yeye anafanya kupitia mimi. Yaani mimi nimekuwa gari lake kwa sababu kumekuwa na nafasi ya yeye kukaa ndani ya hii gari ili kuweza kumfikisha yeye mahali anataka kufika, ili afanye kile anachotaka kufanya. Nisipoweza kufanya hivi, kazi inakuwa ngumu, na hapo hapo kuna michanganyo ambayo itakuwepo pia, ambayo mimi nitakuwa naitumia kwa ajili ya kufanya kazi. Lakini kwa system hii ninayokuambia itakuwa piwa ni yeye. Yaani uhalisia wote wa 100% ni yeye. Na inapokuwa 100% ni yeye, wewe amekupanda tu kama vile alivyowaambia, nendeni mtakuta punda pale, mleteni hapa, mwambieni Bwana ana haja naye. Wewe amekaa ndani yako wewe. Gari ni mimi naendesha, gari aliniendeshi mimi. Kwa hiyo yeye ndio atakayekuwa ananiendesha mimi. Kwa hiyo atakapokuwa ananiendesha mimi, hakutakuwepo na mpandio wowote ama pandikizi lolote linalotoka mahali kokote. Itafanyika kusudi lake yeye alilokuwa amekusudia kufanya siku hiyo, ama mahali hapo, ama kwa watu hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii ni hali ambayo ndio maana nasisitiza inatakiwa ianze na mimi. Huu utumishi ambao watu wako nao, siko hapa kusema watu tusifunge, tunafunga na kuomba tunaomba. Huu utumishi ambao watu wako nao wa kutegemea kufunga kwake na maombi yake, huo sio utumishi, ni utendakazi wako we mwenyewe. Unaenda kumuomba, na kwa sababu amesema ombeni nanyi mtapewa, utapewa tu. Lakini sisi ni watendakazi pamoja na Bwana. Na kama sisi ni watendakazi pamoja na Bwana, lazima nafasi yake iwepo kwangu.
Na nafasi yake haiwezi kuwepo kama kuna vitu ambavyo sio vya kwake ndani yangu. So ni mazingira ambayo mimi lazima niyatengeneze. Na ili mimi niweze kuyatengeneza, ndio lazima niondokane na hiyo tunaosema hizi deliverance ambazo hazina PO box. Iwe ni natembea na kuishi kwenye ule ukombozi wa msalaba, kwamba nilifunguliwa once and for all na sirudii tena hapo. Ile kazi ya msalaba simrudishi tena Kristo pale. Sasa hayo nabakia na kazi gani? Kazi ya kubeba umakini juu ya maisha yangu ili nisije nikarudi pale. Sasa kwa watu tunaona watu tunaishi carelessness, yani tuko katika maisha ambayo hayajabeba kumaanisha. Na ndio maana unakuta kama nilivyosema, pepo amekaa roundabout anasubiri, anasema mbona magari hayaji, mbona magari hayaji. Mwisho anamwona Heri anatokea pale, anasema nishakuja gari. Chungulu anaingia ndani ya Heri na ni mtumishi wa Mungu. Heri anaenda zake kanisani sahihi, lakini ndani yake amejaa makorokoro yake mwenyewe anayajua. Akifika kanisani ameokota pepo njiani, yeye hana habari kama ameokota pepo njiani. Akifika kanisani, je, atatumika vilivyo? Ni hapana. Hapana. Sasa hayo ni mambo, unajua ni mambo yanatendeka katika ulimwengu wa roho, yakiwa yanatendeka kwetu sisi ambaye ni wana wa Mungu na kanisa na watumishi, lakini hatujui. Huyo pepo hatamzuia. Hivi mnajua kwamba mapepo wanaweza wakakaa kwenye uwepo wa Mungu? Na mapepo wanakaa kwenye uwepo wa Mungu. Si walikaaga kikao na Mungu wakati anaenda kumuua nani ameandikiwa kuuawa mfalme Ahabu. Kama mapepo wakae kwenye uwepo wa Mungu, yule pepo alitokea wapi mbele za Mungu? Kama pepo akae kwenye uwepo wa Mungu, yule pepo alitokea wapi karibu na Ayubu? Alishindwa tu kumgusa na kufanya alichotaka kufanya, lakini kwenye uwepo ule alikuwepo. Kwa hiyo kuna mapepo wanakaa, unapanda nao hata kwenye madhabahu. Ndio hapo tunasema kwamba sasa inahitaji sisi wenyewe kuweza kuwa waangalifu katika haya. Heri sasa natoa mfano, sio kwamba ni heri, lakini tunatoa mfano kwa sababu nilimtaja yeye jina lake ndio maana alielezea. Heri ameokota pepo huko roundabout, amekuja naye kanisani. Nyumbani kwake ameomba, alifunga, leo anaenda kusimama kanisani. Sijui alifunga, alifanyaje, aliomba. Lakini amekuja kumokota pepo njiani. Na amemokota pepo njiani kwa sababu tangu ametoka nyumbani mpaka akafika pale njiani, ana mawazo hivi juu ya watu. Yule, yule, hiki, kile, kile, kile. Pepo alipomuona tu akaona kuna mlango pale, akaingia. Kadandia akafika kanisani. Sasa akifika kanisani, atafanya yeye pepo atafanya kazi yake kwa watu walioko pale kanisani, akimtumia na yeye. Lakini atahubiri. Atafanya kazi ya Mungu pale madhabahuni. Lakini watu, yule mtu atakuwa, yani yule pepo atakuwa ana spell, anatupa cheche zake zikipitia kwenye kinywa cha huyu huyu, kwa sababu ndani ya muda ule wa kutumika, yule pepo ataukamata ufahamu wake, kwa sababu ndiko alikoingilia. Akiukamata ufahamu wake atawekeza vya kwake, na huyu atavitoa, na wala hatajua kwamba ni pepo, atatoa. Kwa hiyo yani kuna Mungu atusaidie. Naomba tupumzike, lakini tumeshapita dakika 10. Mungu atusaidie, lakini tuna kanisa tunaishi katika hatari. Ndio maana nasema umefika wakati ni muhimu turudi hapa. Lile la kwa kusema kwamba tunarudi katika mwanzo, kurudishwa katika mwanzo, hiyo seriousness iwepo, na kurudi katika mwanzo ni kurudi haswa kikweli. Kinyume na hapo tuko katika hatari. Wakati shetani yeye hana mzaa. Hakuna siku shetani aliteleza akaingia huku kwetu. Kwa nini sisi tunateleza tunaenda kwake? Hakuna siku watu wake waliteleza wakaja huku kwetu. Mbona sisi tunatelezaga